Kwingineko, Wizara ya Afya katika kaunti ya Nandi imeonya kuhusu wizi wa dawa unaotekelezwa katika hospitali za serikali ya kaunti hiyo. Akizungumza katika hospitali ya rufaa ya Kapsabet kwenye warsha ya kutia saini mkataba wa dawa za jumla ya shilingi milioni 34 zitakazosambazwa katika vituo 196 vya afya katika kaunti hiyo, naibu wa gavana wa kaunti hiyo Yulita Cheruiyot amekiri kwamba serikali ya kaunti hiyo ndiyo itakayosimamia zoezi la ugavi wa dawa hizo.
Sub-county hospitals. And we will remain to have healthcare as our primary objective in Nandi County. So leo hii ujumbe wetu ni mmoja. We are committed, we are focused, and we will remain to have healthcare as our jukumu la kujisajili na NHIF cover ili mambo ya magonjwa ambayo yanahitaji kutibiwa kwa muda mrefu iweze kushughulikiwa na NHIF. Utapata kwamba saa zingine mtu anahitaji kutransferiwa ama kurifaiwa kwenda kwa facility nyingine, ikiwa ana NHIF, familia inakuwa stress, viongozi pia wanakuwa stress, kwa sababu lazima kila mmoja wetu aingie kwa mfuko wake ili achangie kwa matibabu.